Rabbil alamin, assalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu ambaye nashughulikia mambo ya dini Tanzania na niko kwenye mambo harakati za mbalimbali katika mambo ya kidini na jamii pia. Shughulikia mambo mengi sana, mayatima, wanafunzi wa vyuo vikuu, wa shule. Tuna mambo mengi, mayatima majumbani hasa ndo zaidi. Pake mayatima majumbani wamesahaulika, watu wameshughulika na vituo tu, ambaye majumbani kuna mayatima wengi sana. Sasa mimi nashughulika na mayatima sana majumbani, ambao wana wazazi wao wengine baba kafa, mama kafa, hamna mtu anawashughulikia. Maskini wako na mabibi, wengine mashangazi, wengine maskini wamechukuliwa. Tuna majirani tushashuhudia, na nao wengi hao nawasimamia katika mambo ya shule, kuwatazama katika kila hali, kuwapelekea vitu, kuwasaidia na kuwasikiliza. Sasa hivi tunaandaa na vijana wangu wa youth, wa vijana youth, tunaandaa kwenda kuwatembelea Kibaha mayatima ambao wa majumbani. Kuna mayatima 50 wanataka washughulikiwe habari ya bima afya na kuangalia na mauniform na kila kitu. Basi inshallah dua zenu, na tunaomba pia michango mtusaidie kwa hali na mali ya kuwasaidia hawa watu 50 wengi kuwalipia bima afya na nini. Tunashughulika na mambo ya kijamii. Hapo kuna mayatima, kuna na mazingira hata hawa mazingira hatarishi ndio wako hali ngumu sana jamani. Tumeenda kuwaona vijana wangu wamewatembelea. Basi inshallah sasa narudi kwenye mambo yetu ya kina mama. Kina mama tumewahamasisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kuisoma Qur'an, ambaye watu wazima kuanzia miaka 30, 35 mpaka 70, 90 mwisho wa umri wake. Na kweli mwitikio umekuwa mkubwa. Nilianza na wanawake 30 mpaka sasa hivi mashindano ya mwaka huu na wanawake 150 waliojiandikisha. Walikuja wengi zaidi, lakini nimewarudisha kwa vile nafasi itakuwa hakuna. Nimechukua wachache, inshallah mwakani tutajipanua zaidi. Na mashindano haya ya mkoa wa Dar es Salaam tumepata alhamdulillah, tunasikitika watu wengi wengine wanapinga mambo ya kina mama, wasema mashindano ya kina mama ya nini? Mimi nasema hapana, kina mama watakaohamasishwa. Nafikiri wengi mnaelewa, kina mama wengi hawajajua bado katika kusoma Qur'ani, hata kwenye swala zao vijijini huko tunakwenda tunawaona kina mama wengi hawajaelewa hata mambo ya kukoga, haelewi mambo mengi. Hasa mkisema sisi hatukuungeni mkono katika mashindano ya kina mama ya Qur'ani, mnakosea, kwa sababu sio haki. Hawa kina mama tumewahamasisha sasa hivi wanasoma Qur'ani vizuri, mpaka na wanawake wana umri wa miaka 73, 74 ushaingia, wamejiandikisha na wamehifadhi Qur'ani. Sasa ile bla bla ya kukaa vibarazani kufanyaje? Na lengo letu pia hasa na kuwakwamua kiuchumi. Maana tukishakuingiza kwenye mashindano ya Qur'ani, tunawasaidia kuwapa vitu ambaye kama freezer, friji, majiko, magesi, kile magesi, ili kuwasaidia na masufuria, vitu vingi, makula box, ili wajiinue na wao kiuchumi. Wakitoka hapo na vyarahani pia tunawapa ili wende wakafanye kazi iwasaidie kuwasomesha watoto wao na kusaidia zaidi na maisha yao kuliko kukaa kupita kuombaomba. Kama mnavyoona wanawake wengi wanakaa misikitini, ile ni aibu kwa Waislamu. Huwezi ukakaa misikitini wanawake wajae. Hasa pia natoa wito wanaotusikia tuhamasishane, hawa wanawake wanaokaa misikitini tuwafanye, tuwaondoe, wasikae, ni aibu kwetu kubwa sana hii. Tusiwache watu wakae misikitini sana. Ijumaa ikifika, vibarazani mpaka tunajisikia vibaya sisi kina mama. Tuko katika hamasa hiyo, tuko katika kufanya kujaribu, tukae na kamati yangu, tukae tuongelee, tuwafikie wale kina mama, tuwaulize nini hasa kama kuwakwamua kiuchumi, wanakwenda pale kwa ajili ya kuomba, tuzungumze nao, tuwasaidie na serikali tusaidie kuwawezesha wale kina mama wasikae tena misikitini. Mtu anakwenda asubuhi mpaka saa 10 Ana vitoto vidogo, anahangaika, watoto hawasomi, kila mama anazurura. Hii sio sahihi. Tuungane Waislamu wote, tutapokwenda kuwafikia, kuwaona, tutaleta mrejesho, tuwasaidie, tuwape vitega uchumi, na wao wajikwamue, watulie majumbani mwao na familia zao. Kwa hivyo nahamasisha wanaonisikia na wafadhili mbalimbali wajitokeze kuja kunisaidia katika mashindano ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 10 yatafanyika City Garden. Na mgeni wetu rasmi mwaka huu atakuwa Mheshimiwa mke wa Rais mstaafu Mama Salma Kikwete na mbunge atakuwa hapo, ndiye mgeni wetu rasmi, na baadhi ya viongozi wengine watafuatana nao. Viongozi wetu wote watakuwepo ili kuhamasisha naye kutoa neno lake kwa kina mama. Vipi Qur'ani, vipi tuendee dini yetu, vipi tu sisi tukijua ndio tutawasomesha watoto wetu. Maana kuna kina mama wamesoma Kizungu, Kiarabu hawajui, Qur'ani hawajui. Mtoto kenda darasa akirudi anashindwa kufungua kitabu chake akaangalia. Sasa ukimsomesha mwanamke mmoja, sasa umeelimisha kama jamii. Akirudi mwana atamuuliza, mwanangu fungua juzuu, wewe umefika wapi? Atamsikiliza. Je, kama hajui kusoma atamsikilizia wapi? Hapo tuko kwenye bidii hiyo, na naomba tuungwe mkono, tusaidie. Basi inshallah na kuhamasisheni wote mfike Jumapili katika ukumbi wa City Garden kuwasikiliza vipaji vya Qur'an. Kila tuwasikiza watoto wa kina mama, watu wazima. Muone mwanamke ana miaka 72 lakini ameshika Qur'ani kwa moyo anaisoma, na amesoma hivi hivi mkubwa, kusoma mdogo, kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ikra, basi sisi tunasema ikra, tusome. Mtume kusomeshwa mdogo, wala mtume alivyoanza kupewa dini hakuambiwa jenga msikiti, hakuambiwa kachimbe visima, aliambiwa kwanza ikra, soma. Utaposoma Qur'ani haijabakisha kitu. Qur'ani ni mwongozo wa dunia, Qur'ani na science, hivi vitu vyote tunavitumia duniani viko kwenye Qur'ani. Ndio maana mtume aliambiwa kwanza soma, ili akisoma kila siasa imo ndani, kila ndo ataweza kumaliza kutatua matatizo yote ya kijamii. Na ndio kwanza alisoma akaijua Qur'ani vizuri. Sasa akaingia kwenye misikiti. Bila kusoma msikitini huwezi bwana. Qur'ani lazima usome ujue alhamdulillah, na huijui utaingiaje msikitini ukasome. Sasa tuhimizane katika kusoma na madrasa zetu ziboreshe, ziwe madrasa za kisasa, watoto wapende kwenda kusoma. Tuweke madawati, tuweke vitu vinavyostahili kwenye madrasa zetu, ili watoto tuweke uniform, tutambulike vizuri Waislamu kwenye madrasa zetu. Maana wataposoma dini ndio watajua haki iko wapi na batili iko wapi. Qur'ani imefundisha sana sana, ni mwongozo mzuri. Mtu anakuwa na nidhamu, mtu anakuwa muoga akiijua Qur'ani, lakini akiijua na maana ya Qur'ani akaitafsiri. Na ndio sasa hivi tunahimiza walimu wetu wa madrasa waifundishe Qur'ani na tafsiri yake, watoto waelewe, wasisome tu kama ndege wanaondoka, la, waijue nini. Basi mtoto akimaliza Qur'ani, enyi kina mama msio kuwapeleka watoto wenu madarasani, mujue shule sifuri. Lakini tazama mtoto aliyesoma Qur'ani akaielewa, mwalimu wake akamwelimisha, wallahi akiingia shule anapasi. Hiyo sayansi ndio usiseme. Hayo mambo yote ya kurusha ndege, vitu vyote vimo humo jamani. Dunia yote iko ndani ya Qur'ani. Hao wenzetu kwa juu wanatumia hiyo hiyo Qur'ani ndio wanafanya. Sisi Waislamu wenyewe hatusomi inavyotakiwa. Basi shime kina mama na shime walimu wa madrasa na kuhimizeni tuwafundishe watoto Qur'ani, tuwafundishe na maana yake, wasisome bila kujua. Tutapoingia mwaka huu katika kufundisha mashindano makubwa ya kitaifa, basi watoto wale wanaisoma pale, wanaelewa hapa nasoma nini, hapa nipo kwenye science, hapa niko kwenye hichi na hichi na hichi, kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuletea, kashushiwa na Mwenyezi Mungu akatuletea sisi na tunaendelea mpaka leo, na tutakilinda kitabu chetu na tutakiendeleza insha Allah biidhnillah. Na la pili, nakualikeni maulidi ya mfungo 6 yatakayofanyika shule ya Muhimbili siku ya tarehe 19 ambayo siku ya holiday, Maulidi Day, kuanzia asubuhi saa 3 viwanja vya shule ya Muhimbili Primary.
mpaka saa 8 mchana tumemaliza. Karibuni wote, mnaalikwa wote, sikusema Muislamu peke yake, wote. Basi sawa, karibuni wote tuhudhurie ili tuone maendeleo vipi. Kina mama tu ni wanawake watupu, hamna kiingilio, hamna kadi, unatakiwa ufike wewe kama ulivyo, mlokuwa vijijini, mlokuwa wapi, Mkuranga, Bagamoyo, kila eneo, hata Wazanzibar kama umenisikia unaweza kuja, tunakukaribisha. Hata wa mikoani unaweza kuja, tunakukaribisha kwenye maulidi yetu ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana tena nabia zaidi yake yeye mtume wetu Muhammad. Maulidi tutasoma kwa nguvu zetu zote, tutamsimamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumkumbuke. Tukiacha kufanya haya mambo ya maulidi, watoto wetu sasa hivi wa .com hawa watasahau kila kitu, lakini sasa hivi wanamjua mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupitia maulidi, hadhara zetu. Na ikiingia mfungo 5 mwishoni, mfungo 6 mpaka Ramadhani, maulidi tu. Na ndio maana nchi yetu ina amani, kwa vile kila kichochoro, kila kona anasoma, anaswaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatukuzwa, basi amani inatoka hapo. Na